James, kuna baridi, usiende nje. Kula sausage na mayai. Good boy. Good boy. Kula na sausage.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number 1 trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, former Nairobi Governor Mike Sonko ameenda mbele na kushare the healing journey process ya Baby James ambaye aliweza kushuhudia babake akiuawa kinyama machoni mwake wakati ambapo alikuwa akimsindikisha kwenda shule, na aliweza kucaption hivi kwenye video ambayo aliweza kushare: "The devil is a liar, the healing journey of Baby James has started. Please put him in your thoughts and prayers as we continue in this journey together." Na pia Mike Sonko alienda mbele na kushare picha ya yule ambaye alihusika na kifo cha babake Baby James, na akaomba Wakenya wale ambao wanajua his whereabouts waweze kumfikishia ripoti na atawazawadi vinono. Na alishare post pia ya kudemand justice na kusema hivi: "Justice for Baby James, wanted man Ali aka Ratrat. The attached photo is the suspect who stabbed Baby James' father as the baby was watching. The trauma this boy is undergoing is really serious. For now, we are fully focusing on his healing process. We need nothing but justice on behalf of the baby. So far, two suspects, Tony and Munga, who in the company of Ali Ratrat, have already been arrested. However, Ali is still at large, and it is for this reason that I'm offering a reward to any person who will give information to the police that will lead to the arrest and prosecution of this dangerous suspect who committed the heinous act. What makes my heart bleed most is the unfortunate event that the murderer had no mercy even on the innocent kid who also sustained a small leg injury during the murder of his father. According to eyewitnesses, James was on his father's back at the time of the attack and was mercilessly and forcefully brought down, resulting in the minor injury. We have taken the baby to the hospital for further examination. Thereafter, we shall keep you posted on the progress." Na Mike Sonko aliweza kushare picha kwenye ukurasa zake za social media na video jinsi ambavyo mtoto anaendelea. Wadau, tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Hii ni ya chicken. Nyama si ya beef si mzuri sana. Good boy. Uongeze chai nyingine. Unataka chai ama juice?
Chai.
Haya, nitaambia auntie aletee juice. Letea James chai na juice.
Hii kwa simu.
Mwambie unataka chai na chips. Mwambie.
Shida na chips.
Haya. Sawa, amesikia. Taleta. Haya. Hakuna, nataka kumaliza hii. Nataka kumaliza.
Kama gari.
Nataka kumaliza hii sausage. Good boy. Sema fish.
Fish.
Haya. Good boy. Chakula vizuri. Tamu? Pengine. Tu. Kula ya kwa tu. Hebu hapa ile kidonda iko wapi? Nione. Wapi ile kidonda? Nionyeshe. Oh, ni hii. Hii kidonda hii. Inauma? Takupeleka hospitali. Ulifanya nini?
Alikuwa anakata baba yangu.
Ha?
Alikuwa anakata baba yangu.
Wakatopia wewe? Au usijali. Usiongee maneno tena. Sawa?
Alikuwa ananiibia simu.
Walimwibia simu? Ndio alikuumiza hapa? Haya, pole. Usiongee maneno tena, eh? Sawa? Au tumewachia Mungu. Sawa sawa?
Tumewachia nani?
Mungu.
Mungu atawapiga kiboko. Usijali, usonge maneno tena. Sawa sawa?
Najua ako na nduki.
Eh?
Anajua ako na nduki.
Mduki.
Mm.
Ah, usijali. Usiongee mambo tena, si ndio? Hiyo imeisha sasa. Mimi niko nakupeleka shule, sawa? Haya. Kwa nini kidonda? Kuja anti. Pole. Ni chungu? Si chungu, ni chungu sana.
Mm.
Hmm?
Anaendelea dawa yangu.
Haya. Sawa. Tutaenda getu kesho, si ndio?
Mm.
Ah, tuangalie katuni sasa. Tuangalie katuni kule. Sawa? Tuachie Mungu. Sawa sawa. Atatulipishia. Ah, good boy. Good boy.
Mm.
Ah.
Unaitwa nani?
Mhm.
Wewe.
Mimi naitwa Sonko.
Sonko.
Sema Sonko.
Sonko.
Sema Mike Sonko.
Maisha.
Sasa mimi ndio nitakuwa kama daddy. Sawa sawa? Nitakuwa kama daddy sasa kukupeleka shule, hospitali, nitashinda na wewe kila mahali.
Hapa ni kwako.
Hapa ni kwetu sasa.
Hapa.
Hata wewe pia ni kwako.
Hapa ni kwangu.
Unapona? Haya. Tuingie kwa nyumba.
Sawa.
Drive. Unataka drive? Belt iko wapi? Umetoa? Umetoka. Sasa tunaenda polepole kwa nyumba. Utaenda mkubwa shule.
Babangu alikata kisu.
Asije kwambia James achana na hiyo story. Si mimi niko. Si ndio? Achana hiyo story ya baba kila saa. Sawa? Eh. Sisi tuko na Mungu, tuko na Mungu, tuko na God. Sema God.
God.
Sema God.
God.
Eh, we have God. Sawa eh? Useme hiyo tena eh? Haya.
Chumba yai.
Nikubaia yako? Haya.
Ndogo.
Ndogo? Haya, nitakubaia ndogo eh? Hiyo story achana naye because tuko na Mungu, si ndio?
Mm.
Eh.
Kuna Mungu juu.
Eh.
Shetani chini.
Eh, asante, asante. Asante, kuna Mungu juu. Salama. Sasa hakuna injection. Tunaangalia hiyo kidonda, alafu na dawa hizi rashes. Hautadungwa sindano, sawa? Utaambia asikudunge, sawa? Na atakupatia dawa. Sikupa dawa utapaka. Utapaka dawa, si ndio? No sindano. Vile vile si mgonjwa. Sawa? Tunaangalia tu hiyo kidonda. Sawa? Hakuna sindano. Sawa? Nitamwambia no injection. Sawa sawa? Kama kaa hapa. Kama kaa na mimi hapa. Hapa. Yo.
Asubuhi. Sawa. Ona samaki. No, fish. Kala gani smart? Kala gani smart? Gold, eh? Haya, kama tukae sasa. Samosa, mdomo. Usilie. No, hakuna sindano, upige sindano, ni dawa tu. Sawa? Sawa? Ah, sawa, sawa, tulia sasa.
Hivi hivi. Nasikiza tu hivi. Good. Tumemaliza. Unaona? Kuna uguu wa.
Unaona kuna sindano? Unaona kuna sindano? Hmm? Ah, sawa. No.
No. Okay. So it was just him and the dad.
Yes, only.
Okay.
So why I took him, he was staying at the chief's office with police officers.
Okay. Let me have a look at him, you see.
Okay. Pia kidole hakuna sindano, niko na wewe.
Tumtoe nguo.
Sawa?
Nguo zote.
Tunaangalia tu kidonda.
Eh, ndio nimwangalie fully.
Utaangalia kidonda alafu unapewa dawa cream.
The extent of the rashes.
Hakuna injection, hakuna sindano, sawa? Niko sawa.
Imeshakauka tu. Sio mtu anaosha tu na ukiona kama hiyo ngozi ngumu imetoka, just clean with salty water. Eh? Just salty water. It's a clean wound. I'll give medicine for the rashes, eh? And a moisturizer. The coffee and antihistamine.
Okay.
It's cold, but his chest is clear.
Okay.
Okay?
Right.
His ears are fine, his throat is fine. I've seen it when he was crying. But he'll need therapy.
Okay. Yeah.
I think he'll need to be referred to
You advise us to
a pediatric, a child's therapist.
Okay.
Okay.
You have one around here?
We have one around here. I'll give you a referral. You book an appointment. Auntie ameniambia pia ako na constipation. So I've given lactulose syrup. It's for loosening the stool. 2-3 days, it should be okay. But akiwekwa on a good diet, atakuwa sawa.
Okay.
Matunda, vegetables,
Okay, anakula vizuri, anakula vizuri sana.
Cream and soap. This one is for kujipaka.
Yes.
Hii ni ya kuoga nayo.
Okay.
Hygiene and also the living conditions can lead to all these rashes.
Okay. Okay.
You understand? Eh?
Yeah, there's your ministry.
Yes.
Yeah.
And then mupirocin, this one I've just added in case that wound, ukiona ni kama nimeambia auntie ye monitor, akioga anaweza kupaka leo na kesho the cream just for infection purposes and an antihistamine for the cough.
Okay. Aya. Okay. Sawa. Okay. Thank you very much, Daktari.
Sawa sawa.
Asante sana.
All the best.
Okay.
Enjoy, enjoy.
Wherever there's rashes, eh? It's okay for 7 days. Eh?
Downstairs.
Alafu we have a moisturizer. Hii ndio natumia kama mafuta. The whole body after taking part. Eh?
To the face, all the way to the face.
The whole body to the face is and then we have the soap. Eh? Any question? Sorry?
Constipation.
Constipation is this one.
Alright, okay.
So whenever once he experiences loose motion like 3 episodes, you don't have to do it 5 days, you can stop. Sawa sawa. Loose motion ni mende, diarrhea. Sawa sawa. Swali? Salama.
Niko na swali.
Haya.
Umetuandikia kwa there is a sticker. We always follow.
There's a sticker, there's instruction. Each and every has instructions.
Okay. Then haya, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Ni vile mama ako amepeleka watoto shule. Yeye ndio anakuwa ako na auntie yake hapa.
Oh, mama. Yeah, anawakilisha.
Mama is always experience na kesi za watoto.
Asante.
Yeah.
Thank you very much. Tuta
Tutachagua siku moja next week. Ndio mkuje na hiyo. Na ni vizuri to book. You can always call to cancel.
Oh, the referral, eh? Yeah, okay. Tuendelee. Nipoteza hii niko sawa.
So the bill is 11,190.
Where do I pay? Number?
Can do M-Pesa, you can swipe.
Alafu you intended to take up medical cover insurance for him. Which cards do you accept here? AR, Jubilee, which is the best?
You can go for Jubilee.
Jubilee. Give me the payment details.
You're using M-Pesa?
Yes.
Pay bill 0 518800.
5188 00.
00.
That is pay bill.
Yeah.
And account number?
Use James.
Huh?
James.
Oh, that's a pay bill. Nilikuwa nimeweka chini. 51
8800.
Kamenda.
11
11,190.
11,000 190.
190.
Kala gani? Kala. Hiyo kala ni gani?